Kutembea.
Sasa mtoto anatembea?
Ndio, unadhani mimi natembea mimi hapa? Si mwanao ndo anatembea.
Wewe madeko yako ukiyaleta huko.
Sasa madeko kwani mimi si ndo mtoto anataka kudeka? Kwani mimi sasa wewe unaniacha leti mwanao ndo analia. Ah.
Hebu changamka bwana.
Mimi nimechoka bwana, mtoto hataki hata kutembea. Ah.
Mtoto kachoka wapi? Kwanza bado kabisa ni bado kuna kiai tu, bado mtoto hajakamilika. Alafu unaniambia akachoka, anakachoka vipi?
Kuna kiai kati mtoto anaongea anasema baba anakotupeleka ni mbali hata hatufiki.
Ah, tushakaribia. Unaona? Mlima wa kwanza ule pale, wa pili, wa tatu. Ndio tushafika.
Mama, hivi ujue mwanao analia na unamwambia masuala ya milima, mtoto atoke hapa tumboni atembee apandishe ile milima. Wewe utamuua mtoto, amechoka.
Huku sio kama kule mjini kupanda boda boda, yani huku ni kutembea tu. Twende, acha huo uvivu wako, kwa sababu kule kuna kulima. Sasa kuna kulima mpunga kule, twende tukalime ili mtoto akizaliwa akute chakula.
Yaani mtoto mzuri atoke aende shambani akalime. Ili kwanza hadi anakucheka eti baba ananipeleka shambani nikalime. Mwanangu mpeleke shambani akalime. Anacheka huyo. Mtoto mzuri aendagi shambani. Mtoto anataka muda wote awe amelala.
Akishakuwa atajua hayo. Twende bana wewe.
Amechoka. Mwanzo mimi nimechoka, mtoto anataka umbebe, amechoka kutembea.
Nimekuita hapa kuna jambo tuzungumze. Sawa? Nimeanza na wewe kwa sababu wewe ni mtoto wa kiume mwenzangu, mimi wa kiume na wewe wa kiume. Sawa? Sijaanza kumshirikisha yule mtoto wa kike. Na kitu nilichokuitia hapa kuhusu hii nyumba. Si unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Ehe, hii nyumba inatakiwa tuiuze.
Hii nyumba iuzwe?
Ndio.
Hii nyumba iuzwe. Hivi una akili sasa kaka kichwani kwako?
Kwa hiyo kama mimi sina akili, naomba unipe za kwako niongeze na za kwangu ili niwe na akili vizuri. Lakini hii nyumba inauzwa.
Mwenyezi Mungu, hebu niangalie mimi kijana wako. Huyu mwanamke ananinyasa nyasa mimi. Kwa nini asitulie tu tukafika nyumbani akajikaza? Mtie nguvu wewe Mwenyezi Mungu afike nyumbani kwanza. Ananinyasa nyasa mimi.
Mtoto anataka umbebe, amechoka kutembea.
Mwanamke unagubu sana wewe. Ujauzito ndo kwanza una mwezi mmoja.
Kwani mtoto si ndo anaongea au wewe umsikii? Mtoto anaita baba, baba, njoo tubebe tumechoka, au wewe uoni? Uoni mtoto anavyoita? Mtoto wako usikii, uko busy tu, hutaki hata kumsikiliza mtoto. Ah.
Wewe mwanamke unagubu sana wewe. Yaani huo uvivu wako unauleta na huku ni vitu viwili tofauti. Huku sio mjini, sio kulabata huku.
Sasa mbebe mtoto hawezi kupiga hatua.
Acha uvivu wako bwana. Nimbebe mtoto, mtoto yuko tumboni mimi nambeba vipi? Hebu simama tuondoke bwana. Tuondoke.
Mbebe mtoto hawezi kutembea, amechoka. Yaani kule kweli mtoto atoke hapa atembee mpaka kule na alivyochoka hivi.
Pata mwanamke ana gubu. Ana gubu duniani hakuna. Au ndo mimba za kwanza ndo zinakuaga hivi?
Ni mwanao, lakini hiyo sababu sio kuniambia mimi. Mtoto huyo.
So mwanangu, huo ni uvivu wa kwako. Hebu panda huko. Kwanza beba ile begi.
Yaani begi tena, yaani mtoto anasema amechoka. Tena unataka umbebeshe tena na begi. Sasa ndo nini kati mtoto anataka kubebwa na mbebeza begi?
Yaani hili begi weka mgongoni, alafu mimi ndo nikubebe wewe. Sasa nitakubebaje begi liko mgongoni na wewe mgongoni?
Mtoto anasema ubebe begi alafu na wewe umbebe. Sasa wewe baba gani sasa?
Si umezamilia, panda. Panda tuondoke.
Mtoto mwenyewe anasema mgongo mgumu. Mtoto anaumia.
Sasa mimi unanichosha. Mimi unanichosha. Mimi nitakuja nikuache humu porini, masoko yaje hapa. Tena masoko yanapenda watoto wa kike, yatakuchukua akakutafune huko porini.
Lakini sasa wewe unataka uniache hapa, sasa mtoto hawezi kutembea, sasa mimi nifanyaje sasa? Mtoto hataki kutembea na wewe mgongo wako mgumu, mtoto akilala anaumia.
Mimi nitakuacha kweli. Tuondoke.
Kwa hiyo kwa vile wewe umefanikiwa umepata za kwako ndio hii nyumba iuzwe. Hii nyumba iuzwi.
Okay, wazazi walipambana wamepata vyao. Na wewe pambana upate vyako. Hii nyumba inauzwa.
Hii nyumba iuzwi kaka.
Sikiliza. Hii utake usitake, nyumba hii inauzwa.
Na mimi nakwambiaje kaka, utake usitake, hii nyumba iuzwi.
Okay, kwa hiyo tunashindana mimi na wewe. Kama tunashindana tuendelee kushindana mimi na wewe. Alafu mwisho nani atakuwa mshindi?
Ngoja tuone. He? Kaka ana akili sawa sawa kweli kichwani kwake huyo. Nyumba tuuze, hii nyumba iuzwe, sikubaliani naye kabisa.
Pole pole. Mpaka ujifungue, yani nishakoma. Nishabakisha kichwa tu. Lakini nakupenda, nitafanya hivyo. Wewe ndo maika chumbani, my one and only chips na nini? Sawa. Njia ni hii hapa.
Jamani za siku. Hivi wewe dada unajielewa kweli? Yaani huoni hata aibu, umetoka huko mbio mbio ulikotoka unakuja kumkumbatia mume wangu. Hivi unajua mimi nimemgharamia kiasi gani mpaka kwa hivi alivyo? Hivi uko timamu kweli? Na wewe usipokuwa na haya, umenitoa mimi mjini kuleta hapa kijijini kwenu, uje ukumbatiane na wanawake zako mbele yangu, si ndio?
Nisikilize sasa. Huyu hapa ni rafiki yangu, nimesoma naye. Siku nyingi sijaona naye. Kwa hiyo ndo maana aliponiona kani wao. Kwani jamani kuwao ni ndo nini? Si urafiki tu.
Rafiki yako kukumbatia mbele yangu, umuumize mtoto. Hivi unajua kwanza mtoto anajisikiaje hapa alipo eh? Mtoto analia. Mimi nilishakwambia kila unachokifanya mtoto anakiona, lakini wewe hata hujali kuhusu hilo. Na wewe toka hapa, sitaki kukuona. Ondoka, sitaki kukuona hata karibu yangu mimi.
Nisamee dadangu, nisamee.
Yaani tena bado unamwomba msamaha mbele yangu. Hivi mwanaume ukoje wewe? Mbona umezamilia kuniumiza mimi wewe?
Basi yani sio ukajifungua leo bure, twende nyumbani, nisamee, nimekosea. Haitojirudia, sawa? Nikubebe basi. Nikubebe. Panda.
Akiendelea kusema hii nyumba tuuze, mimi nitakuja kumfanya kitu kibaya. Mimi nitamuua.
Sasa wewe kaka, paka umeona amefikia huko, mmeanza kugombana, si utamuua utafanya. Kwa nini nyumba usikubali iuzwe tu, kila mtu apate kidogo chake akatumie huko?
Tambua yule ana maisha yake na ana familia yake. Sasa leo hii nyumba hii ikiuzwa, mimi naye tutaenda kwa wapi?
Kama unavyomuona kaka alipambana mwenyewe mpaka kapata zile mali, unaona? Kwa hiyo mimi ninachoona hapa, hii nyumba iuzwe tu, kwa sababu mimi mwenyewe unaponiona muda wote naolewa mwenzio. Muda wote naolewa. Kwa hiyo tukigawana hizo hela, mimi nitaenda kutumia zangu huko na mume wangu, wewe utajua mwenyewe.
Hii nyumba haiuzwi. Na kama unaendelea wewe na huyo kaka, hii nyumba iuzwe, hii nyumba haiuzwi.
Ah, bwana Mabuza. Habari za hapa kaka?
Safi.
Ah, mmeshindaje kaka?
Salama kabisa.
Bwana jua linawaka
sana.
Kaka mimi bwana akati natokea zangu bondeni huko kwenye mashamba yangu kule, katika pita pita zangu huku nakuja kukutana na mpenzi wako. Nakutana na mpenzi wako, nakutana na jamaa mmoja mfupi mweupe, sijui bondia. Mfupi mweupe. Mara amekuja kamkumbatia, mara kambusu. Nikasema huyu jamaa vipi? Na yule mwanamke mimi si shemeji yangu. Wana matatizo gani wale? Sasa nashindwa kuelewa ndugu yangu yule ni nani yake.
Ngoja kwanza, mwanamke wangu mimi ndio muona anafanya hizo tabia barabarani, si ndio?
Shemeji yangu mimi, yani mpenzi wako wewe na yule jamaa mweupe mfupi, yule mlugaluga anaonekana kama sio mlugaluga bondia. Wanakumbatiana mabusu mengi, nikasema huyu jamaa ana matatizo gani na huyu shemeji yangu? Nikajificha kwanza, nikachola zile ramani, nilivyoona sielewi. Ndo mguu huu, yani nimetoka zangu huko shambani ndo nimewaona. Kwa hiyo kutoka zangu kote huko, kutoka huko kuja huko. Ndio taarifa hii nimekufikishia wewe kaka.
Ngoja kwanza.
Unajua Kicheko, mimi na wewe tunafahamiana muda mrefu.
Kabisa.
Na taarifa unazoleteaga mimi najua ni za ukweli tupu na huwa nashuhudia. Lakini hii taarifa unayoletea leo unajua ni ya mke wangu. Una uhakika na maneno unayosema?
Ah bwana Mabuza. Inawezekana mimi basi nikawambea tu au mimi ni muongo kaka. Mimi muongo. Yaani macho macho. Yaani kwanza picha linaanza wanapokumbatiana aibu naona mie kaka. Yaani wanakumbatiana eti mabusu. Unajua mabusu yale, mabusu wanakumbatiana mwa nyingi. Mimi nikasema yule shemeji yangu ana matatizo gani? Eh? Na mimi najua kabisa kama fika kabisa wewe ndo unatoka naye yule dada. Nikasema huyu bwana vipi? Yaani kwanza aibu nikaona mie, yaani wanapokumbatiana wako tena mimi kule nafanya hivi kaka. Naona aibu. Huyu bwana vipi? Si shemeji yangu yule. Eh. Tiani mtupu kaka.
Hebu ngoja kwanza. Sawa. Haina shida. Wewe huyo mtu umemaki vizuri.
Ah, kusola kumkalili mimi nimemkalili vizuri tu. Yule bwana kwa jinsi nilivyomkalili ni mweupe, mfupi, ana mwili mwili. Ila ana komwe kubwa kama tunda la ubuyu. Ila sielewi sasa kama yule sio bondia au vipi. Ila mimi namuogopa bwana ndugu yangu. Naomba nakuomba kabisa lazima usije kumwambia ukimuona.
Hiyo ni kesi yangu mimi. Wewe kwa sababu ushaniletea mimi taarifa, niachie mimi nitaimaliza.
Maana ya maisha si unajua tunaishi kwa umbea. Sasa ukimwambia ndugu yangu naweza nikakutana njiani akanipiga hata ngumi mimi tena sio Aibu nikaona mie tena mbea ndugu yangu.
Ah, wewe Usijali kabisa. Sawa?
Ah, sawa. Sasa kaka, mimi bwana si unajua mimi nikifanyaga umbea mwenzio lazima nipewe hata 500 buku. Sasa wewe tena fanya basi tuchukue hata maji ya kunywa. Mbaya.
Sikiliza bwana, pita jioni uje uchukue.
Jioni? Ah bwana kaka, kwenye friji humo ndani sitoka na soda soda nini?
Ah, wewe bwana umeanza. Sikia, pita jioni bwana. Pita jioni.
Jioni vipi kaka, umbea nimeleta asubuhi kaka.
Pita jioni. Basi kama unajua lipo kachukue.
Ah bwana mimi nakuelewa kaka. Haya basi haina shida.
Wewe njoo jioni bwana.
Ah, poa kaka. Bwana nashukuru.
Haya.
Amina. Ah, ndo naenda.
Nenda bwana.
Nilikuwepo kaka.
Haya.
Haya. Chai itakuwepo kesho.
Hamna chai.
Haya asante.